Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Kutana na Mhaya mwingine tofauti na yeye. Mwingine atakwambia ana majivuno, ana nini, but he's different.
He is very different.
Sijui unanielewa kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaishi kwenye maisha ambayo malezi ya tofauti
Ya tofauti.
Yanatofautiana.
tofauti.
Yes.
Ali ametupa elimu na bila shaka warembo wameichukua na hata mtazamaji pia anaishi nayo hiyo. Sikia, hii profile ya mwisho hatujahesabu, hatujapata reactions za warembo. Pengine hata baada ya hii elimu kutakuwa kuna taa ambayo itaibuka baada ya kupata dawa. Umetoa dawa mama, umetoa dawa. Kwa hiyo dawa hizi ni ngapi?
3, 2, 1.
Dawa hizi ni ngapi? Dawa hii ni ngapi? Kuda da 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 da.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Shanda barosika, shanda barosika, shakara shokarabasika rabasoka barasi.
Hamna shida. Tutajie Golden Girl.
Tunaomba Golden Girl tafadhali. Hatuna muda. Tupe Golden Girl.
Hivi kuna gani ipo mimi? Uliniambia mimi kumbe bro?
Ya wewe brother.
Ah.
Ataje yeye mwenyewe.
Mariam, msogea mbele Mariam. Na macho yako hayo kama macho kama unanyongwa hivi.
Mariam.
Mariam. Kwenda kuwa meneja wa duka, hutaki? Tulia hapo.
Sikufahamu, nifahamu we baba.
Bro, sogea hapo mbele. Mpambanie Mariam.
Kesho na
Yes, Mariam akuone kwa karibu. Alafu mwanangu mmependezana kinoma. Uongo jamani?
sana.
Sasa bro, mkono mmoja mkamate Mariam mkono mmoja. Ehe. Alafu mic ukiwa unamwangalia usoni, maneno yaende hewani. Karibu bro.
Mariam, kwanza ni mwanamke mzuri sana. Pindi tu nimeingia jicho langu lilikuona wewe. Nikisema niseme huenda sitamaliza. Huenda nitaongea mambo mengi sana na kukupa sifa nyingi sana. Ila moyo wangu unazungumza ndani yangu. Kiukweli hisia zangu hazidanganyi. Ninakuahidi nitakufanya mwanamke bora sana na mwanamke mwenye thamani. Nitakupa kila utakacho. Nakupenda sana Mariam. Huenda hii ni bahati ambayo nisingeipata sehemu yoyote ile, na huenda nisingekutana na wewe. Lakini siku ya leo natamani watu wote watambue kwamba ninakupenda kwa dhati. Mariam, naomba upokea moyo wangu ambayo umejaa majeraha makubwa sana. Huenda wewe ndio utakuwa mfariji wangu, na ninaamini hutoniangusha katika hili. Please Mariam, nakupenda sana. Mariam.
Jamani sema yes, yes.
Yes. Yes.
Yes, yes,
Yes.
Yes,
Yes.
yes,
yes,
Yes.
yes,
yes, yes.
Yes.
yes, yes, yes,
Yes. Yes.
Ah.
yes.
Woo!
Mariam usituangushe, kila la heri.
Kwanza mi nashukuru kwa kunichagua mimi. Nashukuru kwa kunichagua mimi, umeniona mimi, tupo wengi lakini umeniona mimi. So nashukuru na asante. Ni mwanaume smart, uko vizuri na profile yako ni mwanaume mpambanaji pia.
Yes or no, Mariam?
No.
Okay. Mpe mic Mr. Right.
Rudi kwenye podium.
Okay. Mtazamaji wa ST Bongo, imekuwa ni huzuni sana, pengine zile yes za umati ambao tuko hapa kwenye stage ya Mr. Right, nilijua tutakwenda kuondoka walau kapo moja usiku wa leo, lakini ndio hivyo, ndugu yetu amekula za uso na Mariam, rejesho lake lilikuwa limelegea vile vile, amesema no. Bro, nataka tufunge show tukiwa na wewe hapa, sawa eh? Tutaondoka pamoja hapa tukiwa na wewe, na ndivyo ambavyo tunafikia tamati. Labda comment yako ikoje kwa show ya leo Alie? Japo umeingia umetukutia, tuko mwanzo mwanzoni, Mr. Right umeona aliondoka peke yake.
I know. I'm sad.
Pole.
Yeah, I am sad. Ndo comment kubwa. Kama ukaka ana shida gani?
Hana shida yoyote. Alafu unajua leo kilichonikera ni kwamba warembo wanachagua sana, alafu sababu zao hazi make sense.
Hazina kichwa wala miguu.
Yani kiutu uzima kwa mtu ambaye unatafuta ni, kama vile leo Eliza amelia, analalamika, anacholia pia hata anachokielezea pia hakieleweki. Akina tofauti na yule Mr. Right aliyekuja akasema alikuwa na mahusiano na mtu miaka 6, akapata mtoto miaka 4, yani vitu vikawa vinaenda kulia, kushoto, kushoto, kulia, katikati ni hivyo. Kwa hiyo hata Eliza utabaki ukilia sana ndugu yangu. Shoga, utalia sana hapo kwa sababu gani? Ni mchaguzi sana. Yani unahitaji yule mwanaume ambaye kama vile ambao unamtengeneza wewe kichwani. Huyo kumtengeneza kichwani, yule unayemuona hapa ambaye hajatimia, kamtengeneze nyumbani ukiwa naye vile unavyotaka. Hasa nyinyi mnavyochagua sana ndugu zangu. Hizi podium mtakaa nazo, mtafanana nazo, season itaisha, tutakuwa na wengine tena. Kwa hiyo kama mnaendelea kuchagua, chagueni. Lakini mimi binafsi nimesikitika sana kwenye show ya leo kwa sababu warembo kulikuwa kuna nafasi ya kuweza kupata watu kama huyu, alikuwa hana shida kabisa.
Comment ya Lea, comment ya Dr. zimekwenda hewani. Comment yangu basi naomba iambatane na comment yako wewe mtazamaji. Hebu tuambie hiyo comment ambayo utaweka wewe kuhusiana na show ya leo, na mimi ndo hiyo hiyo. Ndio hiyo ndio ya kwangu mimi, si ndio eh? Yes, mpaka wakati mwingine tukutane juma lijalo. Lakini naamini kabisa kwamba huu mwaka bado mbichi kabisa kwa yule ambaye yuko single asisite kuja kwenye stage ya Mr. Right hapa kwa ndugu zangu wale my brother, lakini pia hata kwa masista, kwa sababu wapo ambao wanaondoka na wengine wanakuja kuwa replaced pale, si ndio eh? Mwaka bado mbichi sana, sio tu kwa kupata mwenza, hata kwenda kupata mafanikio, hata kwenda kupata maokoto. Tuseme tu kwamba huu mwaka lazima tuforce.
Tufose.
Huu mwaka lazima tutoboe. Jamani, mimi
Kabisa.
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.